Mpendwa msikilizaji, tuko katika siku za mwishoni kabisa, tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho makubwa ya sikukuu yetu ya Noeli au sikukuu ya Christmas. Sikukuu ambayo imekuwa ikiadhimishwa kwa karne na karne na watu kila huyo pengine akichukulia sikukuu ya mwisho wa mwaka kwa kumshukuru Mungu anayemwamini au wengine mwanzoni kabisa miungu walioiamini. Kwetu sisi wa Kristo wa Katoliki, tumeanza kipindi hicho kwa maadhimisho ya Majilio, manake maandalizi kwa sikukuu hiyo ya Noeli. Na hivi sasa ni wiki ya mwisho kabisa, na kimsingi imebakia siku tatu tufanye maadhimisho hayo ya sikukuu ya Christmas. Nipende tu kukujuza kidogo kuhusu tukio hili. Tukio hili la Christmas kwa kweli ni tukio la ajabu, ni tukio lenye kustajabisha, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu kwa wakati aliyopenda yeye mwenyewe alipenda kumtembelea mwanadamu. Alikuja kupitia mwanadamu huyo sio mwingine ila Bikira Maria aliyekuwa ameposwa na Yosefu, na kupitia malaika Gabrieli alileta ujumbe kwa huyu mwanamwali Bikira aliyekuwa ameposwa na Yosefu, na akampamba kwa sifa nyingi kwamba yeye ni mbarikiwa kuliko wanawake wote, na neema za Mwenyezi Mungu zi ndani yake. Na mama huyo Bikira Maria alishangaa kwa salamu hiyo aliyoipata, lakini malaika Gabrieli akamjuza kisa na mkasa kwamba ni upendeleo wa pekee ambao Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa mshirika katika kukomboa ulimwengu, katika kurudisha ulimwengu katika mahusiano na Muumba wake, na kwamba ni kwa njia na uweza wa huyo Mungu mwenyewe, na hasa nafsi ya tatu ya Mungu mmoja, yani Roho Mtakatifu, ataweza kupata mimba na hatimaye kuzalia ulimwengu Mwokozi, na akamthibitisha kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana. Na huyu binti akakiri akisema kwamba ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Na jambo hili lilipomfika huyu mama, akaona kwamba hawezi kulimeza tu peke yake, ikabidi aende kwa shangazie Elizabeti akamshirikisha hayo yaliyomfika. Lakini kabla hajafanya hivyo, mama Elizabeti anamkumbatia akamwambia kwamba yeye amebarikiwa. Amebarikiwa kwa sababu imekuweje hata mama wa Bwana wake amjilie yeye, kwamba kule kuamkiwa tu kwa Maria kitoto kichanga kiliruka tumboni mwake, na yeye yu heri yule aliyesadiki, na hayo yatatimizwa kama alivyoahidiwa na Bwana. Haya tunamwona na Mama Bikira Maria anajibu salamu hizo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amemtendea makuu na jina lake ni takatifu, na kwamba vizazi vyote vitamuita yeye kuwa ni mbarikiwa. Na akaenda mpaka akisimulia jinsi Mwenyezi Mungu alivyoonea huruma ulimwengu, na hakuanza tu na Mama Bikira Maria, lakini tangu enzi na enzi, na kaona kwamba Mwenyezi Mungu kwa kweli alikuwa ametimiza zile ahadi za zamani alizokuwa amezifanya, hata kienda mpaka kwa Abraham aliyekuwa amemwambia kwamba atoke katika nchi yake mwenyewe na Mwenyezi Mungu atamwonyesha nchi ya ahadi. Na huyu mzee Abraham akawa mtiifu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Na sasa Mama Bikira Maria anapoangalia historia ya taifa lake, anaona kabisa kwamba hayo aliyokuwa amejuzwa na malaika Gabrieli ilikuwa ni utimilifu wa mpango wa Mwenyezi Mungu aliyokuwa nao kwa wanadamu, mpaka akaamua kuja kufanya maskani katika maisha ya wanadamu, ashiriki maisha yetu kusudi aweze kutushirikisha yale yaliyo ya kimungu. Mama Bikira Maria anatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu, kwa mfano katika Injili ya Luka, kwa hakika kabisa kutoka mstari huo wa 46 mpaka 56 anamshukuru katika sikukuu ya Christmas. Wazo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yeye huyo Mwenyezi Mungu aliye mwingi wema alituonea huruma na akapenda kuja kushiriki maisha yetu kusudi aweze kutushirikisha yale ya kimungu, na kwa njia ya Mama Bikira Maria ambaye hatimaye tunamuona kwamba ndiye mama mkombozi, na kwa kweli ndiyo mama yetu sisi wanadamu, na hivi yeye ndiye aliye mama wa kanisa vile alo tunaamini na tunatembea ndani mwake. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu alikubali kuja kukaa nasi ni muujiza, ni kitu cha ajabu, ni jambo ambalo haliwezi kugusa kikamilifu kabisa akili zetu kama binadamu na utashi wetu sisi wenyewe pasipo kuangazwa hivyo na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na aliona kwamba ashiriki maisha yetu kusudi atuelekeze katika yale ambayo ni mpango Mwenyezi Mungu aliyokuwa nao tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu. Pale Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, tunaambiwa kwamba alikuwa ni rafiki yao akija kuwatembelea. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari mpaka sura ya pili, anakuja kuwatembelea, kuzungumza nao, kupunga upepo nao. Sasa hilo urafiki huo ukawa umekoma pale mwanadamu alipoona kwamba anaweza kufanana na Mungu mwenyewe na kujua na kuwa na ujuzi kama ule Mwenyezi Mungu anaokuwa nao. Bahati mbaya wakafikiri kwamba kujua mema na mabaya ni kitu cha kujivunia, na kwa ajili hiyo wakawa wamedanganyika, na matokeo yake ikawa ni kupoteza yale mahusiano waliokuwa nayo na Mwenyezi Mungu, wakaadhibiwa, wakafukuzwa kwenye ile bustani ambayo Mwenyezi Mungu anatuonea huruma ili atuondoe katika madhira yale ambayo mwanadamu alikuwa ametumbukia ndani mwake. Na Kristu Yesu alipozaliwa na Mama Bikira Maria, na hiki ndicho tutakachokikuta katika masomo ya Jumapili ijayo, siku ya ukisoma katika Injili ilipotoka kuwataka watu wote katika Yosefu wasafiri kutoka Nazareti mpaka kule Bethlehem ambako ndiko ilikuwa machimbuko yao, na hasa Yosefu ambaye alikuwa ni wa mbali na Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni maarufu sana. Na walipofika kule walikosa hata mahali pa kulala na wakapata mahangaiko. Walipofika kwa bwana mmoja aliyekuwa na nyumba yake ya wageni, akamwambia, sina chumba kwa ajili yenu, lakini mnaweza kwenda uwani ishi nazo. Na baadaye tunaona kuna mashangilizi yaliyojitokeza. Somo kuta ni somo la pili ambapo ya Noeli tuna misa tatu. Misa ya kwanza ni ya usiku ambapo tunaona Mama Bikira Maria akisafiri na Yosefu kutoka Nazareti mpaka kule Bethlehem. Lakini sehemu ya pili ni pale ambapo misa ya pili ni pale tunapoona mashangilizi yanayojitokeza, nyimbo na nderemo ambazo wanaimba yale amezaliwa Mwokozi duniani na huyo ndiye atakaye ukomboa ulimwengu. Ni Injili ile ile ya Luka sura ya pili ambayo tunasoma katika misa hiyo ya pili. Na misa ya tatu ambayo tunaita misa ya mchana, tunasikia zaidi huyu aliyezaliwa ulimwenguni ni nani? Kadri ya Injili ya Yohane sura ya kwanza anatujuza kabisa kwamba huyu ni neno wa Mungu aliyetwaa mwili na kukaa nasi, na kwamba tumeona utukufu wake Mwenyezi Mungu ukiwa kati yetu. Hilo ndiyo lengo na shabaha ya maadhimisho ya Noeli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuja kutuokoa, kutukomboa sisi wanadamu, lakini vile vile kuchukua maskani kati yetu. Na miongoni mwa waliochukua maskani kati yetu si tu Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa na Mama Bikira Maria, lakini alifanya hivyo kwa uwezo na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivi Roho Mtakatifu naye alikuja kuwa ni rafiki wa Mama Bikira Maria, akakaa nasi, akakaa naye na akatustahilia kupata mkombozi wetu Yesu Kristo. Sasa tunaona kwamba kuna muunganiko katika maisha ya kupashwa habari Mama Bikira Maria na sikukuu ya Pentekoste, ambapo tunaona mbashara kabisa kwamba Roho Mtakatifu alikuja kwa mitume, akawaimarisha, akawapa nguvu, akawapa ujasiri wa kuweza kumtangaza Kristu Yesu aliyeshiriki maisha yetu katika ukamilifu wetu hadi mauti, tena mauti ya msalaba, lakini akafufuka siku ya tatu. Tunaona huyo Yesu alituahidi kwamba angemleta msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu atakayetueleza na kutufundisha yote yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa amekusudia wakati ule alipokuwa anapaa mbinguni. Kumbe huyu Roho Mtakatifu ndiye yeye anayetubidisha katika maisha ya kila siku, akimwaga upendo wa kimungu ndani mwetu, akitusindikiza wakati wa raha na wakati wa tabu, akituimarisha katika imani yetu, akitujaza matumaini. Na ndivyo tunavyoona maisha yetu ya Kikristo yanavyokwenda. Na hivi basi tunapokuwa katika maandalizi haya, tuendelee kujilisha kwa neno la Mungu tunalosikia na kulitafakari. Tuendelee kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie ujasiri na nguvu ya kuweza kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu ambaye alikuja kukaa nasi kwa njia ya Mama Bikira Maria aliyetustahilia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini siyo hiyo tu, tuendelee kujilisha sakramenti takatifu, sakramenti na hasa Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Tujipatanishe na Mwenyezi Mungu, tutakaswe kama Mama Bikira Maria alivyokuwa ametakaswa kwa kukingiwa dhambi ya asili, na hata akatustahili ya kuwa maskani ya Mwenyezi Mungu, maskani ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu Mama Maria ni vile vile Mama Mungu katika nafsi tatu za Mungu mmoja. Niwatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwasindikize katika maadhimisho ya Noeli ya mwaka huu, tuweze kuomba tuishi katika upendo, maelewano na mapatano, na amani ya Kristo Bwana iamue mioyoni mwenu. Na heri sana kwa sikukuu ya Noeli ya mwaka huu na mwaka mpya wa 2023 ulio mbele yetu.